Nawasalimu katika jina la thamani la Yesu. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema na kibali cha kusimama mbele yenu. Mimi nisiyestahili, ninajinyenyekeza mbele za Mungu ili yeye afanye mapenzi yake, alafu mimi nisionekane, yeye ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu James na mama ambao waliniokota kule kijijini Kibondo kule, kikutana Kasulu, alafu sijui Mungu alisema nao au walijisemesha wenyewe wakasema tupe namba, na mimi nikawapa. Kumbe wameandaa mambo makubwa. Amen. Na wao muwape makofi kidogo. Amen. Maana makofi mengi ni ya Yesu peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Nimshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya vijana hawa ambao wamekuwa sababu ya mimi kufika. Hongereni sana watoto wazuri, mmependeza na hata mbingu zinasema hakika mmependeza. Bwana Yesu asifiwe. Ni mshukuru Mungu ambaye ameniokoa nikiwa kijana. Nimekuwa tangu ninaanza tu form 1 Yesu akaniokoa. Na namshukuru Mungu, nimeshuhudia shuleni, nimeshuhudia mahali pengi, nimekuwa mwenyekiti wa UKWATA wakati ule UCCF haijaanza, kule Tabora. Nimekuwa mwenyekiti msaidizi wa mkoa wa Tabora kama mwenyekiti wa UKWATA. Na leo ninaposimama kwa neema ya Mungu ni askofu wa kwanza wa Dayosisi ya Kibondo kule Kigoma, ambaye kwa kweli naweza nikasema kama Paulo, mimi niliyeingia mwishoni, niliyekuwa sistahili, niliyekuwa nimekataliwa, lakini Yesu kwa huruma yake aliniita kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo ninaposimama mbele yenu ni mwenyekiti pia wa CCT mkoa wa Kigoma. Na tumefanya kazi vizuri sana na vijana wetu walioko katika vyuo na walioko mashuleni. Kwenye dayosisi yangu kufundisha shule ni compulsory, sio hiari, na sisi tunapeleka hiyo injili. Kwa neema ya Mungu ni mwalimu mstaafu na niliyeitwa jioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeoa na mke wangu mzuri huyo hapo, nimemuona. Niliwaambia vijana, sasa nyinyi ni watu wazima na hao bado wadogo. Niliwaambia vijana, sisi nyakati zile kwa neema ya Mungu uchumba wetu haukuwa wa kukutana barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Wala wa kukutana shuleni. Lakini sisi tulikutana kwa muujiza wa Mungu. Kama Mungu alivyoniita kwa muujiza, ndivyo nilivyopata mke kwa muujiza. Kwa sababu niliitwa na Mungu usiku akinitokea nikiwa nimelala, akanikemea nilipojaribu kwenda kando. Mungu akanirudisha. Wakati ule nilikuwa ni kijana mbichi na nimezama kwenye mapenzi ya binti mmoja, alikuwa chotara wa Kiarabu, na hakuna mtu angeniambia kitu. Lakini Mungu kwa neema yake akanigeuza, asema no, sijakuitia huko, geuka. Nikatoka katika dimbwi hilo, na kwa bahati nzuri namshukuru Mungu aliniokoa kabla sijamgusa.
Amen. Amen. Najua ushuhuda unajenga, lakini pia ushuhuda unaimarisha. Kama wewe ulikuwa hujasikia, sasa nikwambie hiyo habari njema. Yaani nilivyoitwa usiku nimeshaweka na mipango na mikakati ya kukutana naye. Halafu nikajifanya kama nimepotezea hivi. Ameniita usiku, aliniita kwa sauti. Nasikiliza nikwambie, ukikutana na Mungu usije ukafanya mzaha. Nilianguka kitandani, nikapiga magoti, ninatetemeka, huku nimesikia sauti ya Mungu ikiniita. Chumba kile kilijaa nuru. Halafu ghafla nikaiona kengele ya kanisani inagonga, halafu inaishia, nikasikia sauti ya Mungu. Akasema, Sospeter, unafanya nini? Unaenda wapi? Nikaogopa sana. Nilipotetemeka pale nikaamka, nilikuwa nimelala na rafiki yangu Muislamu, halafu nikaamka nikapiga magoti, hata sijui nafanyaje. Wakati huo ni mwimba kwaya, naimba kwaya na Yesu simjui. Usishangae watu wakaimba, sisemi watu wa hapa, lakini wakawa ni mwimbaji lakini hajakutana na Yesu. Kwa bahati mbaya haitakusaidia chochote. Wanaoimba mbinguni, sikiliza nikwambie, sijui kwa nini Roho Mtakatifu ameanzia hapo. Wanaoimba, sikiliza nikwambie, siku moja tulikuwa na kwaya kule Kigoma, walialikwa kwenda kuimba mahali, na wakati wakiimba mmoja wao aliugua akafa. Alipougua akafa, wakavunjika moyo, wakakosa amani. Wakati wanatafuta mipango ya kusafirisha mwili, yule binti akarudi. Aliporudi akawaambia, nilikuwa nimepelekwa kule mbinguni, nikasikia na nasubiri ule wimbo ninaopenda muimbe. Halafu nilipokuwa nasikia mkiimba kwa huzuni na majonzi, akasema sikusikia sauti zenu, nilisikia sauti za watu watatu. Maana yake kwenye kwaya nzima hapakuwa na waimbaji, lakini walikuwa ni wasindikizaji. Mwambie jirani yako, usiwe msindikizaji, uwe mwimbaji katika jina la Yesu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti aliporudi kwenye mwili wake anawaambia, nimesubiri kusikia sauti, sauti zenu hazikusikika. Isikushangaze ukawa mzee wa kanisa, isikushangaze ukawa ni mwinjilisti, isikushangaze ukawa ni mchungaji, isikushangaze ukawa na magwanda haya kama askofu, lakini mbingu haikujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Natamani niseme lakini ngoja niachie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kilikuwa kipande kidogo cha salamu. Amen. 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 Vijana hongera. Hongera sana. Nataka niwaletee neno la Mungu. Nashangaa mwaka huu Mungu nilipokuwa naomba, kila mwaka ninaomba nipewe ujumbe wa kipa imara. Na mwaka huu Mungu akanipa ujumbe kwa msisitizo ambao siwezi kuacha kuusema. Ujumbe huu unatoka katika Injili ya Mathayo sura ile ya 3. Injili ya Mathayo sura ya 3 ndio ujumbe niliopewa na nimetembea nao katika dayosisi yangu yote, na leo nataka niuseme mahali hapa. Maneno yale ni maneno ya mstari wa pili. Unaweza ukaendelea baadaye kusoma, lakini anasema mstari wa pili sura ya 3 Mathayo, anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Yohana alianza na injili ya tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Na ukiangalia pale chini anasema maneno ya ajabu. Anasema ya kwamba alipoona Mafarisayo na Masadukayo wanamwendea, wale waliopinga habari ya kiyama, akawaambia maneno hayo akasema, enyi uzao wa nyoka, nani aliyewaonya kukimbia hasira ya Mungu inayokuja. Akawaambia basi zaeni matunda yapasayo toba. Akasema zaeni matunda yapasayo toba, mtubu. Neno la toba ni neno linalotakiwa katika kanisa sasa, maana tunaishi siku za mwisho na dakika za mwisho, na mimi nitawasimulia mahali tulipo na ili uelewe, huu sio wakati wa kufanya mzaha. Unajua tuna watu wengi kanisani lakini hawajaokoka, na kama hujaokoka, bahati mbaya sana Biblia hainiambii kwamba Mungu atakurehemu tu, inaniambia lazima utubu ili Mungu apate nafasi. Wanangu wana kipaimara, ili Roho Mtakatifu aje kwenu. Anasema mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye Baba atawapa msaidizi mwingine, huyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumtambua wala hauwezi kumpokea, maana haumjui, lakini ninyi mnamjua, maana anakaa ndani yenu. Roho Mtakatifu hawezi kuja ndani ya mtu ambaye moyo wake haujafanya toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, mnataka kujazwa Roho Mtakatifu, ni lazima mkubali toba. Yesu alipoanza mahubiri, ukiendelea pale utashangaa, alipoanza mahubiri yake Yesu mwenyewe anaanza na maneno tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Injili ya Mathayo sura ya 4 na mstari ule wa 17, lakini Injili ya Marko sura ya 1 na mstari ule wa 15. Yesu aliwaonya wa Galilaya akawaambia wakati umetimia na saa imekaribia. Anasema tubuni mkaiamini Injili. Shida ya kanisa leo sio kutengeneza wanakipaimara. Shida ya kanisa leo ni kuwa na Wakristo wasiokuwa kiroho, maana wanadhani kwa mikono ya askofu wanaweza wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Sikiliza, anayetoa Roho Mtakatifu sio askofu, sio mchungaji, ni Yesu mwenyewe, na anagawa apendavyo, tena anagawa bila kuachia, anatoa vyote. Na yeye anasema maneno mazuri, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wale wanafunzi wa Yesu walipoanza kuhubiri Injili, na shangaa ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na ya 3, wale wanafunzi baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wale waliokuwa na watazama wakashangaa, wanasema yamkini hawa watu wamelewa, ni asubuhi hii. Lakini Petro kwa ujasiri akasimama akahubiri Injili, akawaambia wale watu waliposikia maneno yake wakasema, tutendeje ndugu zetu? Siku hizi tuna Wakristo wanaosikia lakini hawataki kutengeneza na Yesu. Wale watu wakamwambia, tutendeje ndugu zetu? Akawaambia, tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Anasema nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kipawa, ni Mungu mwenyewe anayeshuka na kuja ndani yetu. Na akija ndani yetu, mtoto aliyekuwa mkaidi, roho ya Mungu ikiingia ndani yake inarainisha ukaidi, inaondoa hasira, inaondoa kiburi, inaondoa majivuno. Oh, inamtengeneza, anakuwa katoto kazuri kanako kwenda mbinguni. Hata baba unajivunia, ukikaonya kanaonyeka, ukikashauri kanashaurika. Oh, nataka nikwambie, Roho Mtakatifu anaangalia moyo. Mmevaa vizuri ni sahihi, na kama kweli Mungu angeangalia mlivyovaa angewahurumia tu akawapeleka mbinguni. Kwa bahati mbaya haangalii hicho, anaangalia moyo uliotubu na ku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi watajiuliza maswali. Sasa mbona maneno hayo?
Yamehubiriwa miaka mingi. Hata ukimwangalia waraka wa pili wa Petro, naye anahoji maneno hayo, anasema wengine anasema mambo yamekuwa vile vile kama yalivyokuwa leo, hata hivyo ndivyo yatakavyokuwa. Sikiliza nikwambie, Yesu amekaribia kurudi, na akija atachukua kanisa. Haji kuchukua Wakristo. Wakristo wamo wengi. Unajua hata shetani naye ni Mkristo. Sikiliza, soma Biblia yako vizuri. Ukisoma katika kitabu cha Yakobo, anasema ninyi mnaamini, lakini shetani anaamini na kutetemeka. Maana yake anaogopa. Lakini Wakristo wa leo washangae namna ambavyo walivyo, ni wacha Mungu asubuhi, lakini wakitoka kwenye huo mlango, wanageuka kuwa watu wengine. Yesu anasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. No, na tungekuwa na muda tungetafakari zaidi, lakini nataka nikupeleke haraka haraka kwenye kueleza zile dalili za kurudi kwa Yesu ambazo zinathibitika. Injili ya Mathayo sura ile ya 24 mstari ule wa 5 anaeleza maneno ya ajabu sana, namna ambavyo Injili tunayohubiri leo, maneno aliyohubiri Yesu ambayo yalihubiriwa na mitume na manabii, walikuwa na neno moja: tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanyaje? Umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia pale utaona kuna vitu vingi vinatajwa. Mimi siendi kukuambia mambo yote pale yaliyopo katika Injili ya Mathayo sura ile ya 24, lakini nitakutajia machache. Wale wanafunzi wakamuuliza Yesu, alikuwa amekaa, wakamuuliza Yesu, mambo haya yatakuwa lini na nini dalili ya kuja kwake? Sikiliza nikwambie, watu wa Mungu, tumelala usingizi kuliko kawaida. Watu tumeendelea na shughuli zetu bila kukumbuka ya kwamba kurudi kwa Yesu kumekaribia. Haya majanga unayoyaona yanatokea duniani ni dalili za kurudi kwa Yesu. Haya majanga yametokea dunia nzima. Sasa hivi unashtuka, unashangaa, mara mafuriko. Hata juzi Dodoma Nkuhungu kulikuwa na mafuriko hayajawahi kutokea, na hii imeenea dunia nzima. Mara maporomoko ya udongo, mara sijui kumetokea maporomoko ya milima. Kule Ecuador siku moja asubuhi waliamka watu wanakuta zaidi ya watu 2000 wamefunikwa na udongo. Juzi tumesikia namna milima inavyoachilia inaporomosha. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, Mungu anasema kupitia majanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema kupitia majanga yanayotokea, yanatukumbusha ya kwamba sisi ni wapitaji na wasafiri katika dunia hii. Cha kwanza tukimtaka Mungu ni toba. Amen. Ni toba. Nenda kaangalia yanayosemwa pale. Ngoja nitaje machache pale. Lakini mstari ule wa 5 sema, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Si mnawasikia? Si mnawaona? Yaani unajua sasa hivi ukiugua, waganga wa kienyeji wako wengi, walio na mafuta. Kuna watu wana mafuta nyumbani. Kuna watu wanatembea na picha za watu nyumbani. Wengine wamebandika mpaka kwenye milango. Unasikiliza, watakuja Makristo wengi na watawadanganya wengi. Jamani, si mnaenda huko? Mkimaliza hapa si mnaenda? Bwana Yesu asifiwe. Yaani uzuri wa Wakristo Bwana, wakiwa wanakuona wanasema yani hapana mchungaji. Lakini wakigeuka huo mlango ni wengine kabisa, sio wale uliokuwa unasema nao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watakuja makristo wa uongo wengi ambao sasa wamekwisha kutokea, na ninyi wote ni mashahidi. Juzi akatokea mwingine, sijui akasema sijui yeye ni kiboko ya wachawi. Wakristo walishonana kwenda kiboko ya wachawi. Yaani unashangaa. Sikiliza nikwambie, sisi tunaye Yesu original, sio huyo feki. Original Yesu tuliye naye, na akikupaka mafuta Akaachilia Roho Mtakatifu ndani yako, uwe na hakika hiyo nguvu utakayokuwa nayo hakuna atakayeiweza. Nilikuwa Kigoma, nimefika Kigoma nikitokea Tabora, nimehamia pale, ni mgeni. Halafu nimefika nikawaambia watu fulani, nikasema acheni ushamba, ninyi ndio mnaosumbua watu, kwa nini mnafanya hivi na hivi? Wakanikasirikia. Siku moja usiku nimelala, Roho Mtakatifu akaniamsha. Kaamshwa, naona kuna kundi la watu. Nikaambiwa omba. Nikaomba. Nikalala. Mara ya pili wakarudi, nikaomba tena. Mara ya tatu wakarudi, nikaomba mpaka asubuhi. Nimemaliza maombi ile asubuhi. Oh, nikaona mama mmoja mwana maombi anakuja nyumbani. Amefika saa 2, nimeambia baba askofu ulikuwa na wageni usiku. Anasema niliona kundi la watu nimekuja. Walipofika getini walipigwa kama na radi, shoku ya radi, wakatimuka wakakimbia. Sikiliza nikwambie, Yesu tuliye naye hahitaji visaidizi. Yesu anatosha. Huhitaji kuhangaika. Wewe tubu na kumpa maisha ili yaweke mazingira ya usalama wa amani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale jamaa, mimi sikujua kilichoendelea mpaka baada ya mwaka mmoja na miezi 4, kijana mmoja aliyekuwa miongoni mwao akasimulia tena hapa Dar es Salaam. Halafu shemeji yangu mmoja akasikia kwenye redio, akasema kuna mtu ameshuhudia, akasema baba askofu, huyo Yesu uliye naye usimwache, mshikilie kabisa, kamata huyo ndiye yeye, kamata huyo Yesu. Nikaambia nini umesikia? Akasema kuna kijana anashuhudia, anasema walijipanga washirikina 8 wakaja nyumbani kwako. Walipofika nyumbani, nilikuwa naishi karibu na Central Police na nyuma yake kuna uwanja wa mpira. Walipofika nyumbani kwangu hawakuiona nyumba, walikuta uwanja wa mpira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dawa ni toba. Toba inaleta ukombozi. Toba inaachilia mlango wa Roho Mtakatifu. Unasikia mwanangu, nyinyi mlioko hapa leo, kama bado ulikuwa na karoho kale kakudanganya, ukifika nyumbani naambia mama, anasema Joy, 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 nilikuwa nimeweka shilingi 10,000 hapa, yani nasikia sijui imeenda wapi. Yani sasa cha ajabu, mama Joy ndio huyu sasa. Cha ajabu utashangaa ukiona kale katoto kanaanza kuwapa, kasema mama, haki ya Mungu, ujue ndio kajambazi na kajizi kwenye ule mji. Leo tunangoa ile roho ya ujambazi, leo tunangoa roho ile ya uongo, leo tunangoa ile roho ya udanganyifu, kwa sababu Mungu hadhihakiwi, anatamani wale wanaomwendea kwa roho ya toba. Na sikiliza nikwambie, watakuja manabii wengi na watawachukua wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manabii mnao. Kuna watu wengine wametengeneza kamungu kadogo, wameweka nyumbani, mafuta hayatakusaidia, hayatakusaidia. Anayesaidia ni Yesu peke yake. Na Yesu akiingia kwenye moyo wako hautakuwa yule yule. Lazima abadilishe maisha yako kama alivyobadilisha maisha yangu nilipokuwa bado kijana. Oh, roho ile ya tamaa imenijaa, Yesu akang'oa. Sikiliza, baada ya pale nikwambia nikapotezea. Baadaye ya kupotezea nikajifanya kama sijasikia kitu. Unajua sikumwambia mtu isipokuwa yule jamaa tuliyekuwa naye chumbani. Miaka miwili baadaye nimelala chumbani, Yesu akanifuata tena. Wakati huo nilikuwa nimepokea kikadi kidogo cha binti mmoja mrembo, tunaimba naye kwaya. Ewe wawa wanakwaya nyie, nyie wanakwaya msiookoka. Kale kakadi kanalingana na hii IT namba ya ile ya ITM kale. Kameandika maneno haya, kameandika mara upatapo kadi hii panga tu ni mahali gani tutakapokutana. Yesu akanikabako.
Nimekabwa usiku. Nilienda kujisalimisha kesho, naambia aise, ule mpango umekufa, mimi nimeokoka, naenda na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikabaki na Yesu wangu. Siku hizi watoto wetu wakienda chuo kikuu, kama haleti mjukuu, unasubira na kuja na boyfriend. Lakini sisi tulikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma na mabinti wazuri sana, wazuri kabisa, wa sura zao. Unajua Mungu ameumba. Hata yule unayemuona sio mzuri, huyo ni kipenzi cha Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu akanibana ko usiku. Aisee, asubuhi haikucha. Niliomba siku hiyo, na cha ajabu na shangaa, ule usiku nimebanwa kooni, niliomba nikaanza kunena kwa lugha mpya nisiyojua. Asubuhi mwenyewe kwa mchungaji nikanyosha njia. Alafu nikachukua kile kikadi, nimemtoka kwa mchungaji, tumemalizana hapo. Chukua kile kikadi nikamrudishia yule dada. Nikamwambia haya, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ule mpango. Haleluya. Mwambie jirani yako ule mpango. Haleluya. Kwa sababu Yesu anarudi haraka. Amen. Lakini nikwambie kitu kingine pale. Kitu kingine pale mstari wa 12. Alafu taenda tukimbie kidogo. Mstari wa 12 sema, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utafanyaje? Utapoa. Tunapendana siku hizi. Wewe usije ukafikiri huyo rafiki yako mnayefanya kazi naye eti ni rafiki yako. Anatamani ufe. Lakini mkikutana anasema maneno, na uwe makini mama. Ukaona mtu anakuletea maneno ya jirani yako, ujue huyo ni adui yako namba moja. Futa kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu ni nyakati za uovu. Saa hizi uovu umeongezeka. Mimi sijawahi kusikia tangu nimezaliwa mwanaume mwenye akili timamu anabaka mtoto wake, anaua, halafu anamwambia bibi, njoo uangalie mjukuu wako hapa hapa nje, akasepa. Ameacha ameua katoto ka miezi 6. Hivi wewe unafikiri hicho ni kitu cha kawaida? Nataka nikwambie sio kitu cha kawaida, ni zama za uovu. Ndio maana wanafunzi wale akamwambia, jiokoeni na kizazi hiki cha ukaidi, maana ni nyakati za uasi. Huwezi kuamini mwanaume mzima, mtu kama mimi, nikabake mtoto wa miezi 6 au mtoto wa miaka 2. Hicho kitu mliwahi kukisikia duniani? Leo tunaishi nyakati za mwisho. Nataka nikupeleke nikuonyeshe kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Dalili ya kwanza ni hii, inasoma katika mstari ule wa 20 wa 31 na 2. Anasema basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani yake, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno umefanyaje? Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwapeleke kwenye maandiko ili twende haraka kidogo. Hapa mtini unaotamkwa, mtini unaosemwa ni taifa la Israeli. Huu mtini ni taifa la Israeli. Anasema muonapo mtini ukichanua, mwajua ya kwamba majira yake ya mavuno yamefanya yamekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wa kijijini tukishaanza kuhubiri alafu unasahau na vingine. Bwana Yesu asifiwe. Asante mke wangu. Asante na jirani yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Muonapo mtini ni taifa la Israeli. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu. Pale chini ukiona maneno yanayoendelea anasema hivi. Anasema mstari wa 34, amini nawaambia kizazi hiki hakitapita Hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatafanyaje? Hayatapita. Sasa ni kizazi gani kinaongelewa pale? Ni wana wa Israeli walioenda utumwani. Walirudi kutoka utumwani mwaka 1948. Leo wana miaka 70. Tunaelewana? Taifa lile Yesu alilosema kizazi hiki hakitapita, wana miaka 70. Amen. Hivi mwanadamu amepewa miaka mingapi kuishi duniani? 70 au akipewa neema 120. Si sawa? Hebu pima tuko wakati gani? Mungu aliumba dunia kwa siku 6. Kwa siku ngapi? Siku ya 7 kafanyaje? Kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Sasa tunataka tuhesabu miaka tunayoishi na tujue tuko wakati gani. Saa hizi nataka niwaambie tuko jioni ya siku ya 6. Amen. Tuko jioni ya siku ya ngapi? Kuanzia kuumbwa kwa Ibrahimu mpaka kufikia kwa kuumbwa kwa Adamu na Hawa mpaka kufikia kwa Ibrahimu ilikuwa miaka 1000 ngapi? Ikatokea gharika. Ikatokea na Sodoma na Gomora ikafanyaje? Ikapigwa moto. Kuanzia kwa Ibrahimu mpaka kwa Yesu ni miaka mingine 1000 ngapi? 2000. Maana yake tuna miaka, kwa maneno mengine tuna siku ngapi? Ukihesabu miaka 1000 ni sawa na siku moja. Miaka ile 2000 ni sawa na siku ngapi? Na miaka hii 2000 kutoka kwa Ibrahimu mpaka kwa Yesu ni miaka mingine, ni siku zingine ngapi? Maana yake ni siku ngapi? 4. Si sawa? Kuanzia kwa Yesu mpaka leo tumepewa bonus ya miaka 24 zaidi. Ni 2020. Maana yake tuko jioni. Tuko jioni ya siku ya ngapi? Ya 6. Yesu anaweza kurudi wakati wowote. Sasa tuanzie pale uonapo mtini taifa la Israeli. Kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yafanyeje? Yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie tuko jioni na Yesu anaweza kurudi saa yoyote. Na dalili kuu ziko hapa. Nataka nikutajie chache. Bwana Yesu asifiwe. Nikutajie chache. Moja ya hizo siku za jioni ni maarifa kuongezeka. Danieli 12 mstari wa 4 anasema maarifa yataongezeka. Leo mwanadamu amefikia kiwango cha kutengeneza robot. Si sawa? Na wamesema zitakuwa dukani kuanzia mwezi wa 11. Kule China walishaanza kuzitumia. Nimeangalia kule Kenya kuna hoteli moja wanatumia robot. Yaani ukienda kuagiza chakula hotelini, nataka wali maharage, yaani dakika 2 unakaa tu unaona robot naye inakufuata nyuma. Yaani sikiliza nikwambie, maarifa yameongezeka kiasi ambacho dunia imeenda kuharibikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yamefanyaje? Yameongezeka. Leo hapa simu hizi mmesikia kilichotokea kule Hezbollah. Simu hizi mmesikia kilichotokea ya kwamba hizi simu zimeunganishwa na aliyezibuni na kukubali mkataba wa hizi simu ni rais wa 34 wa Marekani. Aliweka mkataba na mapepo wale aliens, akaweka mkataba nao, wakamwambia tunakupa maarifa na haya maarifa utayapeleka na sisi tunataka kafara. Akatoa kafara ya watu 5,000 badala yake. Matokeo yake zimetengenezwa hizi. Sasa hivi hapa niko chuo kikuu, inaelewa niko chuo kikuu. Si sawa? Yaani inaweza kabisa ikaelewa niko wapi? Chuo kikuu. Nikienda Amerika mpaka na hoteli niliyolala baada ya mwezi mmoja na niletea kote nilikopita. Maana yake hatuna uficho tena. Maarifa yamefanyaje? Na maandalizi hayo ni ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo anayekuja atatumia mfumo wa nini? Wa simu. Nitakusimulia baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Atatumia mtindo wa nini? Wa simu. Na maarifa yameongezeka kiasi ambacho huwezi kuamini. Sasa hivi kuna mkakati wa kutengeneza maaskari robot watakaopigana na kupambana na vita ya mwisho, ile vita ya Harmagedon. Fungua Ufunuo 16. Fungua Ufunuo 16. Nataka niwape dalili ndogo tu, halafu muziangalie, mpime mahali tulipo. Kama hujatubu, pole. Kama umetubu, usiwe na wasiwasi. Yesu atakunyakua siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, Ufunuo sura ya 10 na ngapi? 16, mstari wa 12. Mstari wa 12. Fungua Ufunuo. Umeona? Umeona? Yule msomaji wangu yuko wapi?
Na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake akakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika maawio ya jua.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo kijana anasema malaika wa sita akakimimina kile kitasa. Kile kitasa kilipomiminwa, mto Frati ukakauka. Wenye smartphone, nenda ukagoogle ukitoka hapo. Mto Frati umekauka. Ili itengenezwe njia ya majeshi yale yaliyotajwa sura ya 9, ambayo ni majeshi milioni 200 yatakayokwenda kupigana na Israeli. Na huo ndio utakuwa mwisho wa dunia, na yamekaribia. Kwa taarifa yenu, mwezi wa 5 mwaka huu, mazoezi ya majeshi kutoka mashariki. Amen. Tunaelewana? Kutoka Urusi na hayo majeshi yaliyoungana wameshaanza mazoezi Afrika Kusini. Wameshaanza mazoezi ya vita ya mwisho Afrika wapi? Kusini. Yesu anarudi haraka. Tubuni. Tunaelewana? Tunaelewana? Wanakwaya mpo? Bwana Yesu asifiwe. Afadhali nyinyi mmeokoka. Hamuko kama mimi niliyeimba bila kuokoka. Ni mna neema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yale majeshi kwenye ule mto yakatoka mapepo matatu maovu. Yakatoka ili yaende kuwadanganya mataifa. Mataifa wakakusanyika kwa ajili ya Israeli. Soma kwa muda wako Zakaria 12 na mstari wa kwanza na kuendelea. Utaona atakachokifanya. Mungu akasema nitaifanya Israeli iwe kikombe cha kuyumbayumba, na wale watakaojaribu kulibeba litakuwa jiwe la kuwalemea. I'm telling you, the war that you see today is not just a war, it's a planned war for the last, last minute before Jesus comes to the earth. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema wakatoka yale maroho wakaenda wakawadanganya. Sasa wameshawakusanya. Sasa hivi wameanza mazoezi Afrika Kusini. Na sikiliza nikwambie kinachoendelea katika dunia ya sasa. Shetani amekusudia kuhakikisha dakika hizi za mwisho Wakristo wengi wanafia kwenye Ukristo, lakini kwenye unyakuo hawamo. Wanabaki ni Wakristo. Kwa sababu na mimi niliwahi kuwa Mkristo wa jina. Nataka niwaombe wana kipaimara, msibaki ni Wakristo wa jina. Ninyi mbaki kuwa askari watumishi waaminifu wa Kristo, mkipigana dhambi dunia na shetani na kuhakikisha mnasimama katika imani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema yakatoka yale majeshi yakaenda yakatengeneza majeshi milioni 200. Na kipindi hicho itakapofikia hatua ukaona vita ya kutoka mashariki imeenda kupigana na Israeli, ambayo imeshaanza sasa kwa namna fulani, na wengi wanafikiri ile vita itanyamaza tu itaishia hapo. Nataka nikwambie kinachoendelea sasa Israeli ni kigumu zaidi kuliko unavyofikiri. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kule Israeli wakasema mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, asomaye na afahamu. Kwa taarifa yako, kuanzia mwaka 2015 wana wa Israeli walikuwa wanatafuta ng'ombe mwekundu. Ameandikwa katika kitabu cha Hesabu sura ya 19 mstari wa kwanza. Wanatafuta ng'ombe mwekundu, walimkosa dunia nzima. Amepatikana America, Texas mwaka 2015. 2018 wamemsafirisha kwenda wapi? Ng'ombe watano majike ambao wanatakiwa kutolewa kafara kwenye hekalu la tatu la Suleiman. Maandalizi ya ujenzi yako tayari. Maandalizi ya ujenzi ya lile hekalu yako tayari. Na hiyo ndio hatua ya mwisho kabla ya kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Manake ukiona lile hekalu limefanyaje? Ukiona lile hekalu limejengwa, na Netanyahu alikuwa amesema mwaka huu mwezi wa 11 alikuwa amesema ataanza ujenzi wa lile jengo la lile hekalu la tatu. Makuhani wako tayari, sadaka iko tayari ya kutolewa pale, ambayo sisi Wakristo haituhusu kwa sababu hao ni Wayahudi waliomkataa Yesu, wanaosubiri Yesu arudi, lakini ndiyo dalili ya mwisho ya kurudi kwa nani? Kwa Yesu. Ikitimia na wewe hujaokoka, bahati mbaya sana. Kule mbinguni mama mchungaji hawaji kukuchukua tu kwa sababu wewe ni mama mchungaji. Never. Wala hawaji kumchukua mama askofu kwa sababu ni mama askofu. Never. Watachukua waliotubu na kuacha dhambi. Mungu Roho Mtakatifu hawezi kuja kwenye moyo wa mtu ambaye hajatubu na kuacha dhambi. Na siku zimebakia chache mno, huwezi kuamini. Bahati mbaya, angalia uovu unavyoongezeka. Angalia namna Wakristo tulivyobadilika, tunakuwa waongo. Yaani asubuhi tuko kanisani, jioni tuko kwenye baa. Na usishangae hata baada ya sherehe hizi kuna watu wataenda kufanya sherehe za pombe na ulevi. I'm telling you, mimi ni mtu wa kijijini kule Kigoma, nikimaliza kukwambia nijiondokee, lakini nakwambia utanikumbuka. Yesu anachukua waliotubu na kuacha dhambi. Walevi na wazinzi na waasherati hawana ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni wa wale waliookolewa, na wale waliookolewa ni wale wanaomsubiri Yesu, na wale wanaomsubiri Yesu wamekaa tayari, wanangojea, wanakesha wakimsubiri Bwana, maana amekaribia kurudi. I'm telling you, Jesus is near to come. Wala hata kawia. Kwa sababu dalili kuu za mwisho zimeshafanyika. Maarifa yameongezeka. Mnaona kila mtu anaelewa maarifa yalivyoongezeka. Na siku hizi mama zangu mmenichanganya nyie. Wamama siku hizi mmenichanganya. Sijui ndio maarifa yameongezeka. Unajua hata mavazi yamebuniwa kuzimu. Na sikiliza nikwambie, unaweza ukaangalia leo hapa naona mko vizuri, hakuna aliyeenda vibaya. Unashangaa mama ameshona nguo vizuri, lakini mwisho anabinua matiti anaenda huku, unamuonyesha nani? Mmechanganyikiwa. Hizi ni nyakati za mwisho. Sisi ni wakina Yusufu, tunajua tunakokwenda, tunajua tulikotoka. Ukibaki na gwanda langu mimi nitakimbia na gereza halitaniweza, kwa sababu hata kule gerezani Yusufu alifanya kuwa mkubwa kwa sababu ya heshima aliyompa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako, acha ushamba. Yaani unapoteleaje kanisani? Yaani unashangaa eti mzee. Yaani uko kanisani unaimba kwaya miaka yote, alafu uende jehanamu, tutakuitaje sasa? Tukupe jina gani kama we sio mshamba uliopitiliza? Wenye akili wanamkamata Yesu, wanatubu, wanatengeneza, hawajali cheo. Sikiliza, Yesu atakapokuja hataangalia we ni profesa, hataangalia wewe sijui ni nani, ataangalia moyo, moyo uliotubu na kuacha dhambi. Huo ndio moyo wenye baraka, huo ndio moyo unaomtukuza Mungu. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, bahati mbaya mchungaji ni wakikasirika, mimi kesho huyo Naachia wabaki wanakasirika wenyewe, lakini ukweli ni kwamba unamtaka Yesu. Mwanangu, kubali kupondeka, kubali kutubu dhambi. Kale ka wizi wizi na uongo uongo, mama unamdanganya, unakata shingo, unasema haki ya Mungu mama mimi sijachukua, kumbe ni wewe umechukua. Yesu anakutaka, anataka ubadilike. Ukitubu atanyosha njia yako, ukitubu atakubarikia, ukitubu atakuongoza. Oh, hakuna atakayejikwaa, kwako kutakuwa na baraka. Kisikiliza nikwambie, tunaishi nyakati za mwisho. Mchungaji, waambie ukweli wa Kristo. Wanaotaka kwenda mbinguni wakufuate, wanaokataa achana nao. Nendeni huko kwa Mwamposa, nendeni huko kwa nani sijui, mkatafute hao mnaofikiri ni manabii. Sisi tuna unabii wa kweli, unabii usio na mashaka. Yesu ni mtakatifu. Nataka nikwambie kitu. Nilienda mahali fulani, daktari mmoja akaniambia naomba uniombee. Nikamwambia sawa. Nikaenda kuomba ofisini kwake. Alikuwa na mahangaiko kweli. Alikuwa na mtu juu yake, alimkalia vibaya. Tulipomaliza maombi nikaondoka. Baada ya miezi mitatu kiti kikapinduliwa. Yule aliyekuwa juu akashushwa chini, yule aliyekuwa chini akapandishwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Niliporudi mara ya pili akasema anasema baba askofu, sasa upako huu hauishi nyumbani, hauishi hapa Muhimbili, au hauishi hapa hospitali. Akasema tunaenda mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani kwake, mimi sikujua chochote. Tukakaa naye, tukala kaugali, tumemaliza kale kaugali, Roho Mtakatifu akaniambia shikana mikono, akasema shikana mikono, tukashikana mikono. Halafu tulipoomba mimi sikujua, pale pale mama yule akapokea muujiza. Baba amepokea kazini, mama akapokea wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza unakusubiri ukitubu na kuacha dhambi. Ukitengeneza, Mungu anakupa yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mahali fulani, nimefika mahali pale, nikahubiri injili nikaondoka. Alafu baba mmoja akaja akasema niombee, nikaomba naye. Nilipomaliza kuomba mimi nikaondoka. Nimeondoka. Safari nyingine nikarudi. Niliporudi yule baba akaniambia, baba askofu, wewe hujui tu. Hujui ulichonifanyia. Nikamwambia mimi nakufanyia nini? Mimi nina nini kwanza? Akasema wewe hujui. Akasema wakati ule umeniombea nilikuwa na leukemia. Leukemia, kansa ya damu. Akasema baada ya maombi yako nilienda hospitali, wamepima hakuna. Kila kitu kilikatika. Bwana Yesu asifiwe. Wala sikutumia maji, wala sikutumia sabuni, wala sikutumia mifagio. Na unajua Wakristo mko wa shamba kweli. Yaani unapewa mfagio unaununua milioni 1, uende ukafagie ujinga wako, alafu useme umepona. Hakuna dhambi inayotolewa na mfagio. Kinachotoa dhambi ni toba, toba ya kweli. Ukitubu na kutengeneza, Yesu akaingia moyoni. Nataka nikwambie, na yule baba aliyekukasirikia utamuona mwenyewe ananyosha maneno. Usije ukashangaa karudi na kitenge. Anasema mami, forgive me. Kwa sababu Yesu akiingia ni mfalme, anarekebisha kila kitu, anatoaga hasira mpaka zile za shetani. Unajua kuna watu wana hasira hapa mpaka shetani mwenyewe anasema hiyo design ya hasira sio ya kwangu, hiyo yenyewe sina. Wewe hujawahi kuona mtu ameua, yani ameua mpenzi wake. Tena ilitokea hapa kwenu Dar es Salaam Mbagala kule. Kapendana na binti, alafu kaona sijui vitu gani, kaambia twende. Wameondoka, nafikiri wako kwenye mapenzi. Jamaa kaenda kachinja, kangoa shingo, kangoa mkono, kangoa mwingine, kachukua na mguu katoa. Yaani kama anayecharanga nini? Mbuzi. Halafu useme huyo ni mtu wa kawaida. Lakini Yesu akiingia, ile hasira inaisha, ule ugomvi unaisha. Mama, mambo yanakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu, mnanisikia? Yesu anarudi haraka. Na akarudi anakuja kuchukua nini? Kanisa.
Kanisa ni watu gani? Kanisa ni watu gani? Wanaoamini. Afadhali nyie mmejibu kidogo vizuri. Wengine wanasema ni mimi na wewe, mimi nakujua. Eti ni mimi na wewe, mimi nakujua. Nakujuaje kwanza? Moyo wako mimi siuelewi. Maana unavyonitazama nafikiri unanipenda, kumbe umenikasirikia hata sijui. Na ndivyo ilivyo. Sikiliza nikwambie, kanisa ni waliotubu na kuacha dhambi. Hao ndio wanaoenda wapi? Mbinguni. Wana kipaimara. Kanisa ni wale waliotubu na kuacha dhambi. Na ninyi mkitubu na kuacha dhambi, Yesu anawachukua mbinguni. Siku ya unyakuo mnakuwa miongoni mwa watu watakaonyakuliwa. Wale watakaobaki ndio watapata kipiga joto la jiwe. Wale mtakaobaki, kanisa limeondoka, na mimi hiyo siku naisubiri kwa hamu. Natamani nione siku ile unyakuo unakuja, halafu mimi niwe miongoni, halafu niwashangae Wakristo waliobaki. I say mtakumbuka maneno yangu. Kwa sababu wengine mnafanana na Naamani. Naamani alikuwa anaangalia heshima yake. Alafu akasema huyu mjinga nabii ananiambiaje mimi nikaoge? Ana ameniona mimi ni mchafu. Sikiliza nikwambie, Yesu akikwambia we ni mchafu, kubali ukaoge upone. Ukikataa dhambi inakaa. Naamani dhambi yake ingekaa na ukoma wake ungebaki, kwa sababu alipoambiwa nenda kaoge, yeye akatafsiri mwili, akatafsiri uchafu wa mwili. Na sikiliza nikwambie, mwanadamu ni dhaifu kuliko unavyofikiri. Mwanadamu ni dhaifu. Hata yule mwandishi akasemaje? Unikumbushe Zaburi ya 39, unikumbushe nijue kuhesabu siku zangu na nijue nilivyo dhaifu. Kwa sababu gani? Wewe pima mwanadamu alivyo dhaifu. Mwanadamu ni dhaifu sana. Lakini yule aliye na Yesu ana hakika ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nadhani mtakuwa mmenielewa. Neno la Mungu linasema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Lakini mkikataa mtaangamia kwa upanga. Yesu anasema, nasimama mlangoni na bisha hodi. Mtu akinifungulia mlangoni, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi uangamie. Mungu hapendi upotee. Ni kitabu kile ambacho tunakisoma katika Petro wa pili sura ile ya pili, anaposema ya kwamba miaka 1000 ni sawa na siku moja. Na ndipo anaposema neno zuri sana, nataka nikutie moyo na hilo. Mungu hajakukatia tamaa, ni wewe umemwacha Mungu. Na ukimwacha Mungu na yeye anakuacha. Na tena akikuacha unafedheheka na kuaibika, kwa sababu kwa Mungu iko faraja, kwa Mungu uko ukombozi, kwa Mungu uko ushindi. Waraka wa Petro wa pili sura ile ya pili. Waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili. Nataka nikusomee maneno machache alafu nimalize. Muda umesonga sana. Na bahati mbaya sasa hao wahubiri wa kijijini hao hawajaangaliagi muda. Alafu Wakristo wanakasirika, unatuchelewesha kwenda kula pilau. Nendeni mkale tu, lakini Yesu akirudi atawakuta kwenye pilau, mimi nitakuwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya tatu, maneno yale mazuri yanaanzia mstari wa 8. Sema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kutimiza ahadi yake, kama wengi wanavyodhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye huyu Mungu hapendi mtu yeyote apotee, lakini wote wafikirie nini? Toba. Sasa tutapataje kupona?
Tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza ulisikiwa na wazee wetu na wazazi wetu, na sasa umenenwa waziwazi mbele yetu. Watu wa Mungu, asikudanganye mtu. Kuitwa Mwanglikana hakutakusaidia. Kuitwa MKKT hakutakusaidia. Kuitwa Moravian hakutakusaidia. Kuitwa Mpentekosti hakukupi kwenda mbinguni. Wala kuitwa Mkatoliki hakukupeleki mbinguni. Kinachokupeleka ni kutubu na kuacha dhambi. Na ukitubu na kuacha dhambi unakuwa na amani. Mungu anaweka amani moyoni. Ukiona una mashaka, nenda katubu haraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Naomba usimame. Wana kipaimara, wanangu wazuri, kama mko tayari kupokea Roho Mtakatifu, namba moja, naomba unisaidie hii nani itoke hapo. Namba moja, tunataka toba. Tunataka toba. Tunataka toba. Mkitubu, Mungu anaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimemuona Mungu katika huduma hii. Nimeona Mungu akijidhihirisha. Nimeona nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka. Nimeona watu wakipona hivi hivi hadharani, kwa sababu Mungu yuko hapa na anapenda upone, wala hapendi uangamie. Bwana Yesu asifiwe. Wanangu wana kipaimara, kama uko tayari, jambo la kwanza, njoo tufanye toba. Na kama kuna mtu mwingine kula anasikia kutubu, usiogope. Hapa ni mbele za Mungu. Sasa kule kijijini ndio tunafanyaga hivi. Ninyi huku mna heshima heshima, mnaheshimiana heshimiana, mtu kumuita mbele unaona vibaya, lakini ukiitwa kwenye kuchangia unatoka, lakini ukiambiwa nenda katubu. Wanangu karibuni, tufanye toba kwa ajili yenu. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Nyinyi mko vizuri. Mungu awabariki. Nataka tuweke mbegu, mbegu ya Roho Mtakatifu. Tukija kuomba tunamalizia tu. Mungu anafanya. Nilikuwa Kigoma, kanisa KKT wakanialika. Nilipofika kwenye kanisa pale kwenye ibada, nilishangaa sana. Naanza nasimama nihubiri, Roho Mtakatifu akaniambia, ombea kwanza watoto. Ombea watoto. Nisikia uchungu. Uchungu, roho ya mauti. Uchungu ni roho ya mauti. Nisikia ule uchungu ambao sijawahi kusikia. Nikasimama nikaomba, nikavunja ile roho. Mungu kwa neema yake akaokoa na kukomboa wale watoto, wakafunguliwa na damu ya Yesu. Leo Yesu yuko pamoja nanyi. Msinitazame mimi, mimi sina chochote. Yuko Yesu, mtazame moyoni. Hebu funika macho yako. Funika macho yako, halafu mtazame Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia. Mkono wa kushoto weka kwenye moyo. Sema, ee Mungu Baba, mimi ni mtoto wako. Ninatamani unijaze Roho Mtakatifu, lakini moyo wangu kumejaa mabaya, kumejaa chuki, kumejaa ugomvi, kumejaa mafarakano, kumejaa hasira. Naomba unitakase, unisamehe kabisa. Kuanzia leo niwe safi, niitwe mtoto wako, unioshe kwa damu yako ya thamani. Napokea uzima, nakataa laana, nakataa magonjwa, nakataa laana, magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi kwenye ukoo. Ninajiungamanisha na madhabahu yako, ninajitenganisha na madhabahu ya kuzimu, haina mamlaka juu yangu. Ninaweka Bwana moyo wangu mbele zako kuanzia leo. Pokea moyo wangu, pokea moyo wangu, nisaidie Bwana. Achilia Roho wako Mtakatifu sasa anitakase, anioshe kwa damu yako, anifanye kuwa kichwa wala sio mkia, nikafanikiwe katika njia zangu. Adui aliyekusudia kuniharibia mpango wangu ashindwe kwa jina la Yesu, asipate nafasi ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amen. Kama unaweza, funika macho yako, nyanyua mkono, endelea kujiombea mwenyewe. Endelea kujiombea mwenyewe. Kuna kitu unasikia, labda ulikuwa na hasira, labda ulikuwa na uchungu, labda ulikuwa umekasirikia nyumbani. Wakati mwingine baba amekutuma umekataa, mama amekutuma umesema mimi siendi, Umebaki kwenye katuni, mwambie Yesu nisamehe sasa kwa maneno yako. Baba, katika jina la Yesu ninawaleta watoto hawa mbele yako. Ninaamini uko hapa kumponya, ninaamini uko hapa kuokoa. Nami nikisha tubu kwa ajili yangu mwenyewe, ninatubu mimi mwenyewe, e Bwana. Sistahili kabisa kukanyaga mbele yako, na hapa nilipo e Bwana ni mchafu nisiyestahili, lakini naomba neema yako na ninaomba uweza wa kimungu e Bwana ushuke baada ya toba hii, ukawaangukia hawa watoto, uwapake mafuta mabichi. Ninang'oa roho ya ibilisi, ninang'oa roho ya kuzimu, ninang'oa roho ya mapepo, majini, vinyamkera. Ile nafsi zinazofuatilia watoto wetu hazina mamlaka tena. Ninawaweka wakfu kwa damu ya Yesu. Pokea uzima. Mungu awatembelee. Kama iko nguvu ya giza inaachia, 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 inaachia. Nguvu ya giza inatoka sasa. Hata kule nyuma kukiwa na nguvu yoyote ya kuzimu, kukiwa na mapepo, majini, vinyamkera, ninaamuru toka, una mamlaka. Mahali hapa ndipo patakatifu, tumepatakasa kwa ajili ya damu ya Yesu, tumepatakasa kwa ajili yako Bwana. Komboa na kuponya, okoa na kusamehe, tengeneza na kuumba upya. Hawa watoto wako wavikwe neema kuanzia leo, wawe wapya, wapake mafuta mabichi. Roho Mtakatifu ushuke ndani yao, wakafanyike kuwa baraka, wakafanyike kuwa taa, wakafanikiwe katika maisha yao na masomo yao. Wewe Bwana usimame katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana. Amen. Naweza kurudi, tuendelee na utaratibu wa ibada. Watu wa Mungu, Mungu awabariki. Mnisamehe, ninawapenda. Amen.